Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Jua Swahili, ambapo leo ningependa nijue kama watu wanajua kutofautisha kati ya majonzi na machozi, kati ya misuli na nzuri, na pamoja kati ya mlezi na malezi. Hebu tazama. Hebu toa tofauti kati ya misuli na nzuri.
Misuli. Misuli ni muscles. Na umesema ingine gani?
Nzuri.
Nzuri. Yaani kitu inapendeza.
Sasa ikiwa tunahitaji kujua maana ya misuli kwa lugha ya Swahili, utatuambia vipi?
Nitasema misuli ni umbo ama sehemu ya mwili ambayo inasaidia kufanya kazi na mazoezi.
Nashukuru kwa muda wako.
Naam.
Unaweza nitofautishia kati ya misuli na nzuri?
Misuli
Na nzuri.
Mimi si mwana Kiswahili, sielewi hiyo.
Basi nipe tofauti kati ya machozi na majonzi.
Majonzi. Machozi ni yale ambayo huwa inatoka kwa macho wakati ule pengine uko na huzuni, na majonzi ni wakati ule unaomboleza, uko na huzuni. Unaweza kuwa na majonzi, mwili uanze kutoa machozi.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Tofauti kati ya misuli na nzuri.
Yeah?
Tofauti kati ya misuli na nzuri.
Misuli, muscles. Misuli ni muscles na kuna nini? Na kuna nzuri, kitu kenye kinapendeza.
Hujambo. Unaweza nipa tofauti kati ya mlezi na malezi?
Mlezi ni mzazi, malezi ndo manguo.
Hujambo. Unaweza tofautisha kati ya machozi na majonzi?
Machozi na majonzi.
Naam.
Kiswahili mimi sikuendanga class ya Kiswahili.
Hata malezi tu. Ujambo. Nani anaweza nipa tofauti kati ya machozi na majonzi?
Ati machozi na nini?
Machozi na majonzi.
Machozi. Machozi ni yale majimaji ambayo yanatoka katika macho ya mtu wakati ambapo ana maumivu fulani ya kiroho. Ilhali majonzi ni yale machungu ambayo mtu anahisi moyoni.
Hali ya kuwa na huzuni, magumu hivi.
Yeah. Pia.
Nashukuru kwa muda wenu. Hamjambo dada. Tofautishie kati ya mlezi na malezi.
Mlezi na malezi.
Naam.
Mlezi na malezi.
Mlezi si ni mwenye analea mtoto?
Na malezi.
Malezi ni jinsi ya kulea mtoto.
Nawe.
Mlezi ni nomino, malezi ni kitenzi.
Hujambo. Unaweza nipa tofauti kati ya machozi na majonzi?
Machozi
Machozi na majonzi.
ya Tofauti ya majonzi ni kama tuseme unaomboleza.
Tofauti.
Machozi ni machozi yenye inatiririka kutoka kwa uso.
Tofauti hizo ambazo nimepewa na watu tofauti tofauti, basi mwishowe tutajua ni lipi la kweli. Narudi katika studio zetu.